The female rapper Cardi B siku ya jana kupitia kwenye akaunti yake ya Twitter amemtolea uvivu mmoja shabiki ambaye alihoji kama kwa sasa amekuwa akichubua ngozi yake, yani anafanya bleaching kuifanya ngozi yake kung'ara ama kuwa nyeupe sana. Sasa alishare taarifa hiyo ya mtu aitwaye Blair na kisha kutoa ufafanuzi kwa kusema kuwa ninajichubua wakati ambao kwa sasa ni mjamzito. Kwa nini mnakuwa na mawazo ya kipumbavu kama hivi? Lakini kwa ile ambalo umelisema ni hapana, mimi ni mjamzito kwa sasa na nimepatwa na tatizo la ukosefu wa seli nyekundu ambalo limepelekea ngozi yangu kuwa kama hivi, na mimba hii, huyu mtoto ama kichanga kilichopo katika tumbo langu ameweza kunimaliza nguvu pakubwa sana. Hii imepelekea macho yangu kuwa hafifu, yani kudhoofu, na imenifanya kushindwa kutembea juani, na hii ni kutokana kuwa nahisi joto mapema, lakini pia kizunguzungu. So haya mawazo ya kipuuzi ya chini tafadhali. Kama unavyomfahamu Cardi B, ni mara chache sana kureact kwa watu ambao wamekuwa wakimuattack kwa mambo mbalimbali, and hili ni moja ya jambo ambalo ameliona kwa upande wake ni zito baada ya kushutumiwa kuwa kwa picha za hivi karibuni ambazo amekuwa akishare kwenye ukurasa wake wa Instagram kuonekana kuwa mweupe sana, na hivyo sasa shabiki huyu kudhani ya kuwa anafanya bleaching ama anajichubua. So ametoa ufafanuzi huo, mimba ndio chanzo, unaofahamu tu. Kwake huu ni ujauzito wa tatu, ambapo inafahamika tangu mwanzo ni ujauzito wa rapper Offset ambaye tayari amekwisha kufungulia shtaka la kudai talaka na atakuwa ni mtoto wa tatu kwa wawili hawa. Wa kwanza ni Kulture mwenye umri wa miaka 6 na wa pili ni Wave mwenye umri wa miaka 2. Hii hapa ni SnS Management.